Nikaingizwa chumba kingine. Katika kuingizwa katika kile chumba, nilijua wananiingiza kwenye kile chumba ili kubadilisha mfanyakazi. Kumbe wameniingiza kwenye kile chumba kutaka pesa zangu. Sasa huku na kule, yule Gift akaja baada ya kukaa ndani ya dakika 5 tu. Walivyoongea katika ofisi mabosi, wale watoto wa bosi wangu na mkwe wake bosi wangu pamoja na yule Ahmed, itabidi yule Ahmed aje kwenye kile chumba. Akanambia tugaie pesa, nikamwambia pesa sina. Akasema kwa nini huna? Nikamwambia sina, nimezituma. Akasema haiwezekani, pesa zote uzitume za miezi yote, tunahitaji pesa. Nikamwambia sina pesa. Sasa pale walipokuwa wakihitaji pesa nikachomoka, nikaingia choo. Alivyoondoka kwanza kurudi kwenye kile chumba, mtume yule sekretari wake aje kwenye kile chumba, mimi nikajifanya naelekea chooni. Kuelekea chooni nikatoa pesa zile, itabidi nikawa nazichomeka vizuri kwenye pindo, nikawa nazikunja. Sasa baadaye nakuja kutoka chooni, yule nikamkuta yule sekretari wake Gift, nikamkuta pale amekaa, akasema mimi nakusubiria, nahitaji pesa. Nikamwambia search kwenye mabegi hakuna pesa. Akasema hapana, pesa unazo na umerudi nazo. Nikamwambia pesa kaangalieni, labda pale nilipokuwa naishi huenda zipo kwenye mifuko mingine, kwa sababu kuna baadhi ya mabegi pale nimeacha. Akasema hapana, pesa tumeambiwa unazo. Nikamwambia mimi sina pesa. Sasa utata ulipokuja katika kusearch, wakasearch kwenye ule mfuko ambao unabeba msaafu, kupo na nguo ya kuswalia. Wakakumuta, wakaswali, wakachana sehemu ya pindo, hawakukuta pesa. Wakakagua kwenye msaafu hawakukuta pesa. Sasa anakuja ananisearch mimi. Nikamwambia utanishikaje mimi? Mimi sina pesa. Akasema lete pesa. Sasa kuna kule yule msichana akaona ngoja nikamuite bosi wangu. Akaanza kumuita huyo bosi wake wa ile ofisi ni Ahmed. Kuja pale sasa ndo utata ukaanza. Lete pesa huku na kule, mimi sikutoa pesa. Itabidi wakaenda kuitwa na wale watoto wa bosi wangu kuja kuingia mule katika kile chumba. Sasa utata ndo ulipokuja pale. Mimi kutoa pesa sikuweza kutoa huku na kule. Yule dada sasa itabidi aongee. Akasema huyu pesa kaeka kwenye pindo za nguo kama humo hamna, kwa sababu nguo zote nyingine zipo nyumbani. Nikamwambia pesa zipo nyumbani, hazipo hapa. Akasema hapana, toa pesa. Huku na kule sasa wakazikosa pesa. Wakaondoka. Baadaye wakarudi tena, akasema hapana, mbona huyu pesa anazo. Sasa yule Ahmed akaenda kuchukua prize, akasema utatoa pesa utoe. Nikamwambia mimi sina pesa. Sasa ndipo alipoanza kuja kunikunja na kunibana sehemu za siri.
Pole. Pole. Pole.
Waliponibana sehemu za siri nilikuwa naumia. Sasa nishangaa damu zinanitoka.
Pole.
Kaambia kwa nini mnaniumiza? Sema tunahitaji pesa. Kaambia mimi sina pesa. Akasema tunahitaji pesa. Yule madamu akaja, mtoto wake bibi, akaivuta nguo kwa nguvu, akachana. Ndo alipotoa pesa. Akazitoa akanibakisha na dinari 10. Kunibakisha nazo ndizo akaniambia hiyo itakusaidia kwenye kuchukua sabuni na kufanya matumizi mengi. Nikamwambia hizo ni pesa zangu, sio pesa zenu. Akasema kwa heri, utajua na mwenyewe na ofisi yako. Sasa pesa zile sijajua kama walimpa yule Ahmed au walizichukua. Itabidi mimi sasa nifanyeje, niwasiliane na yule. Kwa baada ya kuniacha katika kile chumba nilichokuwa nalia, wakafunga mlango na funguo wao wakatoka. Baada ya kuondoka wakampa msichana mwingine. Kumpa msichana mwingine wakaondoka naye. Walimpa mgana. Kuondoka naye, mimi nikaendelea kukaa kwenye kile chumba mpaka saa 2 za usiku. Yule sekretari akaja akafungua akasema, kumbe bado upo humu. Nijisikia hasira sana. Nikamwambia kwa nini ulikuja kunichukulia pesa zangu? Akasema yeye ni bosi alizitaka, sio mimi. Nikamwambia hapana, nahitaji pesa zangu. Yule dada itabidi tulivyokuwa tunabishana katika kile chumba huku na kule, akafunga mlango akaondoka, hakufunga na funguo, aliusindika, akaondoka zake. Itabidi mimi nishuke chini. Kuna wagana walikuwepo pale chini. Kuna mmoja alikuwa mkono wake umevimba. Sasa sijajua ulivimba kwa sababu ya nini. Sasa akaniambia hii ofisi sio nzuri, sijui kwa nini wanatufanyia vitu kama hivi. Kitu kidogo nataka pesa, kitu kidogo nataka pesa. Sasa mimi nilivyokuwa nalia, nikaenda nikagonga mlango ambao alikuwa analala sekretari, nijue ipo mule. Gonga kwa nguvu, itabidi nikaingia kwa nguvu kwenda kule sikumkuta.
Nikamkuta Mgana mwingine amelala. Itabidi akaniambia vipi, wale wengine ndo wakawa wanamuelezea wamempokonya pesa zake na wamemuumiza kiasi hiki. Sasa kwa huku kupo na Watanzania wenzangu, baadaye nilivyotoka mule nikaenda paka, akaniambia hamna, pesa zako utazipata usijali, sawa. Nikamwambia sawa, akawa kama wananitia moyo. Akasema pesa zako utazipata, ila hiyo uliopata basi itakusaidia hapa miezi iliyobakia, kwa sababu utaenda kununua sabuni, utaenda kununua nini, shampoo utatumia. Nikamwambia sawa. Basi wale Wagana itabidi walikasika wakapanda tena juu. Kupanda juu akaenda kumtafuta mwenzao, kwa mwenzao alishakimbia. Akaenda, sijajua alikimbilia wapi. Itabidi wakashuka chini, akasema huyu Gift juu hayupo. Tufanyeje? Itabidi wakasema tutalala sisi kwenye iko chumba. Sasa mimi itabidi nilale pale pale ili kumsubiria yeye. Akasema mimi siondoki, mimi nataka pesa zangu. Kiukweli niliumia sana. Sasa tukalala pale, wale wa Tanzania wakaenda kwenye chumba kingine. Kuelekea kwenye kile chumba kingine, wakaenda kulala kule. Kwenda kulala kule, itabidi kuna mmoja akasema twende tu tukalale kule, wa Tanzania tulaleni huko kwa sababu sisi na Wagana ni tupo tofauti, kwa sababu Wagana wanajitenga kwa sababu wenzao wana sekretari, sisi hatuna sekretari. Itabidi mimi nikaenda kwa Tanzania wenzangu. Tukawa wananifariji, wananipa moyo na nini, nikaambia sawa. Basi tukaendelea tu kuishi pale mpaka nilipo kwanza hawakunigaia dawa. Zaidi ya yule Salmadi alikuwa ananigaia matunda tu. Maepo anampa mtu ananiletea. Baadaye nikamwambia mimi najisikia maumivu makali, akaniuliza umefanyaje? Nikamwambia ni bano. Sasa nilivyomwambia vile, kumbe lao ni moja wale wote, ila hawataki kujionyesha wengine, ila wana mtu wao maalum ambao wanamtumikia pale. Sasa katika kumwambia vile akasema sawa, utakuwa sawa. Akanipa panado, kameza panado, kumeza zile panado, yani kama anatuliza maumivu tu, lakini kidonda kilikuwa kinauma sana. Sasa wale wa Tanzania wenzangu wakawa wananiambia chukua tu, itabidi utafanyaje, meza tu hizo panado, kula na hayo maepo. Kwanza ushukuru huyu baba naye kidogo kama kaingiwa na huruma, lakini hasingekupa kitu chochote. Watu hapa wana roho mbaya sana. Kaambia sawa. Nikawa nakula tu yale maepo, na kunywa panado, muda wa chakula ukifika. Kwa hiyo sisi kule tulikuwa hatufunguliwi kwenye hii nyumba nyingine. Mkifungiwa saa ngapi, saa 2 za usiku mpaka kesho mchana ndio mnafunguliwa muende mkanywe chai. Na kama mkipewa mikate, kwa mtajua wenyewe, mpikie maji ya chooni, munywe maji ya chooni, mtajua wenyewe humo ndani. Kwa hiyo hata kama ikitokea emergency yoyote, hamna kwa kukimbilia na mkimbilii sehemu yoyote. Lazima mule mufe. Sasa katika kukaa mule mpaka mchana tunafunguliwa, ndo tunaelekea kule, tunapika chai, tunakunywa, tunasubiri jioni. Sasa ilienda mpaka ilipofikia wiki, wakaniambia itabidi ukafanye kazi, jikaze ukafanye kazi. Nikamwambia sawa, naombeni hela zangu. Akasema fanya kazi kwanza, pesa zako utapewa. Nikamwambia sawa. Sasa yule Muhammad hakuwepo katika ile ofisi, sijui alikuwa kaenda, alikuwa kasafiri, hata sijajua. Huku na kule nilipoenda kufanya kazi hiyo nyumba nilishindwa, kwa sababu nilikuwa napata maumivu makali, alafu ile nyumba nayo ilikuwa na mgonjwa, kwa hiyo nilikuwa nashindwa nimhudumie mwenzangu, mimi mwenyewe mgonjwa, kwa hiyo nilikuwa nashindwa. Nikamwambia mimi nimeshindwa kufanya kazi, nirudishieni. Wale watu wakaona itabidi tumrudishe kwa sababu utembeaji wake tu wenyewe unaonyesha kuwa huyu anaumwa. Wakanirudisha. Kunirudisha pale nikakaa, wakasema kabla hatujafika pale niliongea na Muhammad, akasema unarudi shida nini? Nikamwambia mimi sijisikii vizuri. Utakuja kuongea huko. Akasema tuongee nini? Fanya kazi. Nikamwambia siwezi kufanya kazi. Itabidi wale akasema ngoja tu tumpeleke. Wakanirudisha mpaka kwenye ofisi, kunirudisha kwenye ofisi. Wakaniambia nenda kakae huko. Hawakumpa mtu yule mama, akaondoka zake. Basi baada ya kutompa mtu, mimi nikaingia kule ndani. Yule Gift akasema kazi yenu wa Tanzania kula tu na kulala, hamtaki kufanya kazi. Akawa anaongea ongea. Nikamwambia naomba hela zangu. Akasema hela zako kumwambia Muhammad uko juu. Nikamwambia Muhammad ndo alochukua, mimi nataka hela zangu, nipe hela zangu. Kwa hiyo tukawa kama hakuna maelewano na yule sekretari wa pale. Huku na kule. Baada ya wiki wakanigea tena mtu mwingine. Nikaenda kwenye nyumba ambayo kubwa sana, nyumba za apartment. Kwenda kule, ile nyumba ni kubwa, nikawa nafanya kazi, lakini nilikuwa sipo vizuri kiafya, nilikuwa natapika sana. Natapika, homa kali, yani mwili wa moto sana. Yule mama aliponiona akaniambia, Akamuita kijana wake akamwambia huyu anaumwa, afu muangalie hata utembeaji wake atembei, sijui shida ni nini. Sikuwaambia wale watu kama mimi naumwa, kwa sababu yule baba inaonekana kama sio mwanajeshi, anafanya kazi serikalini, ana nafasi nyingine katika serikali. Kwa sababu akienda mara kidogo karudi, kapigiwa simu kaenda, yani ni pale pale.
Sasa yule mama itabidi amtume kijana wake akanirudisha. Katika kunirudisha, yani zote ninazokwenda kufanya kazi siku mbili siku tatu sipewi pesa, pesa wanapewa pale katika ile kampuni. Kwa hiyo na ile kampuni hawanipatii pesa zile. Basi kunirudisha pale, wakapewa mtu mwingine wakaondoka naye kwa yule mama. Kupewa mtu mwingine, akampa kwanza pesa nilizofanyia mimi kazi, nikamwambia pesa zangu mbona mnazuia? Akasema pesa zako tunakuwekea utapata. Muda huo nilimkuta Muhammad sasa. Nikamwambia lakini walinipiga. Akasema nenda chini huko, nenda chini. Kama umeshindwa kufanya kazi nenda chini huko. Itabidi mimi nikaelekea chini nikapumzika. Wale wengine wakasema utapata tu kazi, usijali, utapata mtu mzuri tu atakaweza kukusaidia na pesa zako utapata. Nikamwambia sawa. Nikavumilia ndani ya wiki mbili wakanitoa tena. Yaani pale wanamtoa mtu ambaye yule anaenda anarudi, anaenda anarudi. Wakanitoa tena nikaenda kufanya kazi kwa mwandishi wa habari. Kwenda kufanya kazi kwake yule mama ni lika, yani umri, yani kimo chake ni unaweza kusema ni kama mtu na mdogo wake. Ila alikuwa ni mtata sana yule dada. Yani ana mambo yake ambayo sio kabisa. Kwa hiyo nilikaa nayo pale, katika kukaa naye pale nafanya kazi, anatuma watoto wake wananifuatilizia nyuma, utafikiri mimi ni mtuhumiwa vile. Yani napoenda ninao. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi pale, nilifanya kazi ndani ya miezi 4. Yule dada alikuwa ananigaia pesa. Alikuwa ananigaia mkono, nampigia mume wake ambaye alozaa naye mtoto wake mmoja, anamtumia pesa, ananipatia pesa zangu kila mwisho wa mwezi. Lakini yule dada ilifikia stage akanipeleka sehemu moja. Kwanza tulienda sehemu moja inaitwa Koya. Tulienda kule siku ya Idi, akakutanisha na marafiki zake. Wale marafiki zake wakakaa Sulemania. Sasa huku na kule tumekaa siku ya kwanza, ya pili tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikafanya kazi. Baada ilivyokuja Idi Kuu akaniambia itabidi wewe uende, sisi tunabaki tunaenda Baghdad. Nikamwambia ah sawa. Kumbe hawakwenda Baghdad. Walibaki pale nyumbani. Alinitoa sijajua mwenyewe alikopo ana mishegani nyingine. Basi mimi kwenda kule nikakaa naye ndani ya wiki 3, mwezi kasoro. Kukaa naye nikaanza kuumwa. Nimeumwa, sasa itabidi nimjulishe nani? Ajenti. Nikamwambia ajenti mimi naumwa. Sasa kama unaumwa upo wapi? Nikamwambia nipo kwa rafiki yake huyu bosi wangu. Akanambia huyo hahusiki na wewe kabisa. Hata kama unaumwa ana haki ya kutokuhudumia. Kwa hiyo inakubidi hapo urudi kwa bosi wako ili uweze kupata huduma. Nikamwambia kwa jinsi ninavyoumwa hivi, hata kwa bosi wenyewe sidhani kama nitapata huduma, na bosi wangu wenyewe namuona kama yani sio mtu mzuri ile kivile. Akasema ah basi sawa, ngoja niongee na Mohamed. Sasa katika mawasiliano naye pale na kulikuwa na utata. Mohamed alikuwa hataki nirudi, na mimi kule hali yangu ilikuwa mbaya sana. Yaani kuhema ilikuwa tabu, nilikuwa na joto kali sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.